Ni mechi ambayo itakuwa sio rahisi, ni mechi ambayo itakuwa ni ngumu kweli kweli, hasa pia ukitazamia Horoya nao wanahitaji kwenda kwenye hatua ambayo inafuata ya robo fainali. Lakini tayari kuelekea mechi hiyo kwa upande wa klabu ya Simba wameweza kutoa taarifa juu ya wachezaji ambao watakosekana kwenye mchezo huo. Wapo wachezaji muhimu ambao huwa wanaonekana mara kwa mara kwenye kikosi cha kwanza, lakini pia hii inawafanya Simba pia kuwakosa wachezaji muhimu ambao kuna wengine wa majeraha, lakini pia kuna wengine kutokana na masuala ya kiufundi. Lakini hiyo yote kwa upande wa klabu ya Simba wameeleza kwamba hiyo haitoweza kuwafanya kupoteza mechi ya Horoya, bali wamejipanga kwa ajili ya kupata ushindi. Na mimi kama kawaida yangu nimekuja kwako hii leo kwa ajili ya kuweka wazi tu kwa wale wachezaji ambao watakosekana. Lakini pia kikubwa nikukumbushe kwamba hii ni Swahili Media. Kama bado hujaweza kusubscribe, basi nikuombe subscribe ili tuwe pamoja siku zote. Karibu tuangazie wachezaji ambao watakosekana kwenye mechi dhidi ya Horoya hapo kesho. Golikipa Ali Salim, golikipa nambari 3 ndani ya klabu ya Simba kuelekea mchezo hapo kesho mbele ya Horoya. Klabu hiyo imeweza kutoa taarifa kwamba ataendelea kukosekana kutokana na masuala ya kiufundi. Beki Gadiel Michael, beki wa kushoto huyu, amekuwa na wakati mgumu kuweza kumtoa kwenye kikosi Mohamed Hussein, hasa kutokana na namna ambavyo amekuwa anasimama mara zote. Ni mchezaji ambaye amekuwa na msaada kwelikweli. Kwa hiyo kama kawaida kwa upande wa Gadiel Michael anaendelea kukosekana. Mohamed Ouattara, beki wa kimataifa, tunaweza kusema hivyo, lakini habari imekuwa ngumu kwa upande wake, hasa kutokana na uwepo wa Joash Onyango, uwepo wa Henock Inonga unaendelea kumbania namba kwa upande wake na atakosekana kwenye mchezo huo. Lakini pia taarifa ambayo imeweza kutolewa na klabu ya Simba ni kuhusiana na Ismail Sawadogo. Ismail Sawadogo, kiungo huyu ambaye kipindi ambacho anatua alianza kupata nafasi, lakini sasa mambo yamemgeukia na sasa kwenye mechi nzuri kama hiyo ya Horoya anakosekana. Nasoro Kapama, taarifa kutoka ndani ya klabu ya Simba kutokana na masuala ya kiufundi, naye pia atakosekana kwenye mchezo huo. Wakati huo Erasto Edward Nyoni naye pia atakosekana. Jonas Mkude, huenda wengi wakawa wanajiuliza yuko wapi Mkude, lakini ndo hivyo. Taarifa kutoka ndani ya klabu ya Simba ni kwamba atakosekana kwenye mchezo dhidi ya Horoya. Simba wametoa tu taarifa kwamba ana majeraha. Lakini pia Agustino Okra, Simba taarifa ambayo aliweza kuitoa ni kwamba naye pia ana majeraha na ndio maana anaendelea kukosekana kwenye kikosi cha Simba. Wakati huo Habibu Kiombo, taarifa kutoka ndani ya klabu hiyo, kutokana na masuala ya kiufundi mwalimu ameona hawezi kumtumia kwenye mechi hiyo mbele ya Horoya. Bwana mdogo Jimson Mwinuke naye pia ana wakati mgumu kuweza kumshawishi mwalimu Robertinho, hivyo naye ataendelea kukosekana kwenye mchezo huo. Kwa hiyo hayo ndiyo majina ambayo Simba wameweza kuyatoa wachezaji ambao watakosekana kwenye mechi hiyo dhidi ya Horoya. Tunafahamu ni mechi ambayo itakuwa ni ngumu, ni mechi ambayo itakuwa sio rahisi, lakini kwa upande wa klabu ya Simba wameeleza kwamba wao wanahitaji ushindi kwenye mechi hiyo. Kwa hiyo mambo yapo namna hiyo. Kwa upande wako, unadhani kukosekana kwa wachezaji hao nini haswa ambacho kitakosekana kwenye mchezo hapo kesho? Toa maoni yako hapo chini nami nitayapitia. Naitwa Chicharito JR, hii ni Swahili Media. Nikuombe tu subscribe ili tuwe pamoja siku zote. Asante.